فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine linasema ikiwa mtu anafanya biashara katika duka lake na anakuwepo yeye mwenyewe, hana msaidizi, ikatokea mama yake kumpigia simu na kumwambia na safari, je, nini afanye? Afunge duka amtumikie mama yake au amwambie kama yupo dukani peke yake? Na ikiwa mtu huyo anakataa kumpeleka mama yake safari zake kwa sababu ya kuhofia kufunga duka, je, ataingia makosani? Jawabu ni kwamba bila shaka mtu anatakiwa amfanyie ihsani mzazi wake, hususan mama. Lakini ikiwa yuko katika hali ya kwamba anaogopea akifunga duka mara kwa mara itakuwa biashara yake inakufa na yeye ndo anaitegemea kwa ajili ya riziki yake, na pengine humo humo anapata cha kumhudumia mama yake, basi katika hali hii anatakiwa amueleweshe mama yake kwa njia nzuri ya utaratibu na ya upole, afahamiane naye kwamba wakati anapokuwa dukani time fulani, basi safari zake azicheleweshe mpaka wakati ambapo atakuwa yeye ana nafasi ya kumtumikia. Afahamiane naye kwa vizuri. Ikiwa atafanya hivyo, basi hapana neno, lakini asimkaripie wala asimwambie kwamba yeye hawezi kutoka saizi, ana kazi, akamjibu moja kwa moja bila ya utaratibu, bila ya upole, bila unyenyekevu. Hilo halitakiwi. Kwa hivyo afahamiane naye kwa njia nzuri, na halafu hapana makosa ikiwa atafahamiana naye kwa namna hiyo na akamcheleweshea kumpeleka safari zake mpaka wakati atapokuwa amefunga duka. Wallahu a'lam.